Mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omari Bakari ameitaka kampuni inayojenga hospitali ya wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba katika eneo la Kinyasini kurejesha miundombinu ambayo wameiharibu pamoja na kuwashirikisha wazawa ili ujio wao iwe ni faida kwa jamii. Akizungumza na Jamii TV wakati akikagua maendeleo ya ujenzi huo, Dr. Hamadi ametoa muda wa siku 3 kurekebishwa kwa miundombinu yote iliyoharibiwa ili kufikia azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kutaka ujio wa kampuni hiyo kuwa na faida kwa jamii na serikali kwa ujumla.
Sikuridhika katika hizi hatua za awali, sijaridhika na maendeleo yenu ya ujenzi wa hospitali. Twahitaji hospitali, lakini ujio wa ujenzi wenu isiwe ni hasara kwa jamii. Badala ya kucreate ile responsibility, social corporate responsibility na jamii, nyinyi mnaivunja. Nasema siku 3 murekebishe kila kinachorekebishika kule. Mimi si wakatasi kuwafukuza watu kama hawafanyi vyema katika shughuli yenu. Hatuwezi kuangilia kwamba ikiwa jukumu halitekelezi vile linavyopaswa, sisi hatuwezi kuingilia. Lakini kama jukumu linatekelezwa, kipi kinachowafanya mwafukuze? Utaratibu huu hauturidhishi. Majio ya kampuni yenu sisi iwe ni faida kwa jamii, isiwe ni hasara.
Mkuu wa kampuni hiyo Mr. Lee ameahidi kurekebisha kasoro zote zilizojitokeza ili kufanikisha ujenzi huo kuwa wakati uliopangwa.
I have checked with engineer. I said the road is not good. Maybe you could add some budget for us to fix it. Otherwise, even for the material transportation is very difficult.
Mapema sheha wa shehia ya Kinyasini Reiye Amur akiwa pamoja na wananchi wake wameelezea hali ya kutoridhishwa na utendaji kazi wa kampuni hiyo kwa kusema,
Miundombinu ya barabara, mimi tayari nilizungumza na wananchi mapema kuhusu vipando vyao vikatwe bila ya malipo na wakaridhia. Gari zinapita vile vile, kuna paipu juu za maji, mapaipu yanakatwa, inakuwa barabara imechafuka.
Wametuharibia visima vyetu, wamerudi wametuharibia barabara yetu, hawataki kutushirikisha sisi kama jamii.
Tunataka ajira, na hapa tukija hapa mchina tuambia ajira kama hatupo, kazi sisi hatuwezi, na kazi kama kazi sisi tunaweza.